Karibu kwenye SpriteBbballKings TV show. Bado tunaendelea kukuletea exclusive na wale waliotisha kwenye SpriteBbballKings 2019. Cha kufanya wewe, chukua Sprite yako, relax, baridi kabisa, kisha poza call, ushushe na pumzi. Alafu endelee kuenjoy hili bonge moja la show. Sprite, kiu yako kwanza. Bado tuko kwenye timu ya Tamaduni, tunachimba nini kiliwakwamisha, kwa sababu watu wengi waliwapa nafasi kubwa ya kutwaa ubingwa mwaka 2019, lakini walionekana wepesi mbele ya mabingwa wa kihistoria Mchenga Bball Stars baada ya kupigwa sweep kwenye games za fainali. Sasa leo tumerudi tena viwanja vya JMK Park Kidongo Chekundu kupiga story na Cornelius Joseph ambaye licha ya kuwa mchezaji lakini pia yeye ni mwalimu wa mchezo huu wa mpira wa kikapu. Let's go.
Kutoka Tamaduni namleta kwenu Cornelius Joseph.
Ya, kwa majina naitwa Cornelius Joseph, ni kocha wa basketball katika kituo cha JMK Park na pia ni mchezaji wa timu ya vijana inayocheza ligi ya mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa SpriteBbballKings 2019 nilikuwa nachezea timu ya Tamaduni ambao tulifanikiwa kuingia finali kwa cheza na Mchenga. SpriteBbballKings tangu inaanzishwa mimi nimecheza misimu yote mitatu. Lakini kwa misimu miwili nilikuwa kwenye timu nyingine ya Dream Chaser ndio ambayo nilikuwa nachezea msimu wa kwanza, msimu wa pili nikacheza tena Dream Chaser. Msimu wa kwanza nilipocheza Dream Chaser tutolewa kwenye hatua ya 16 bora. And then msimu wa pili uliofuata nikacheza hiyo Dream Chaser, lakini hatukuweza kufanikiwa kuingia kwenye 16 bora, tukawa tumetolewa. Kwa hiyo msimu wa tatu ambao umekuja kuingia sasa hivi ndo nikapata usajili timu ya Tamaduni, ndo kawa tumefika mpaka finali. Hapa yani tumeajiriwa kama ni macoaches ambao tupo hapa kwenye hichi kituo kwa ajili ya kufundisha vijana, ni kwa sababu hichi ni kituo cha ambacho mara nyingi kinadili na youth programs ambazo ni under 18, watoto wadogo, yani kufundisha tu wale vijana misingi ya basketball inavyokuwa, kuanza kuwa training mpaka wanapokuja kufikia level ambazo wanaweza kucheza kwenye club kubwa au kucheza kwenye hizi timu nyingine zinazocheza ligi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa hicho ndio tunachodili nacho, kwa sababu hatudili na mtu mmoja. Yoyote tu anayekuja anapenda kujifunza, sisi tunamchukua tunaanza kumtrain mpaka atakapofikia yeye mwenyewe anaona kwamba hapa inafaa, anatafuta timu anakuwa anacheza.
Kwa vijana ni free, yani kwamba unaweza ukaja tu bila registration aina yoyote.
Ya, yani ukisha kuja ukienda kujiregister tu pale getini, ambapo pale ukienda pale unakuwa umeandika jina lako, unaacha mawasiliano yako na nini. Pale getini watakuhoji una shida gani, unataka kwenda kufanya nini, labda nani nataka kwenda kujifunza basket au nataka kwenda kujifunza football au mchezo mwingine wote. Fika hapa nakuja na kuintroduce kwa coaches, unakuja tunakuuliza baadhi ya maswali, unashughulika na nini, una umri gani na nini, then from there mafunzo yanaanza.
SpriteBbballKings, wewe ni mwalimu vile vile ni mchezaji. Ni wachezaji wangapi ambao wamecheza Sprite ya tukisema labda ya mwaka jana na mwaka huu, ni wachezaji wangapi ambao wewe umewacoach wameshiriki kwenye SpriteBbballKings?
Wapo wengi. Wapo wengi, sema tu baadhi yao wengi timu zao nakuta nyingi zimetolewa kwenye ile 16 bora, wengine walitolewa kwenye zile kutafuta zile nafasi za 16 bora.
Tukirudi kwenye Sprite yenyewe ya mwaka 2019 tunaongelea sasa hivi. Mmefika finali, mmefungwa sweep ya game 3-0. Labda tuanzie na hapo, nini ilikuwa tatizo labda ambalo wewe umekaa, kwa sababu wewe ni kocha vile vile ni mchezaji, wapi sehemu ambayo mlikuwa mnakwama mnafeli as a team Tamaduni?
Ya, kwanza tupende kusema tu kwanza tunajipongeza sisi wenyewe kwanza kufika finali, kwa sababu ni jambo la kwanza. Ilikuwa ndo mission yetu kwanza tufike finali. Tukishafika finali tuangalie kwanza tunafanyaje ili tuweze kushinda hizo games 3 5 ambazo tutakiwa tucheze.
Kikubwa kama ulivyoona wewe mwenyewe unaweza ukawa ni shahidi, unaweza ukaona game ya kwanza sisi tulivyocheza game 1 ya finali, jinsi ya scores zilivyoisha na jinsi range ilivyoenda, ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba sisi mashindano ambayo yataisha kwa sweep. Hata ungemuuliza mtu kwa range ya zile score. Sasa kilichokuja kutokea baadaye, sisi ni wanadamu. Umeelewa bwana, kuna injuries, kuna mtu kupata udhuru, kuna mtu kufanyaje. Kwa maana hiyo ni kwamba ile game ya kwanza at least tulikuwa tuna nguvu ya kutosha ya kuweza kupambana. Lakini zile game nyingine zilizokuja kufuata, kilichokuja kutukosti zaidi, kuna watu wakawa wako injuries, wengine wakawa kwenye timu hawapo, wengine kawa kuna sababu nyingine ambazo zipo nje ya uwezo wetu, hatuwezi tukawaambia lazima waje wacheze. Umeona, ndio haya ninayokuambia mimi ya nini? Ya kiubinadamu. Labda inawezekana pia kwenye uteuzi wetu si wa timu, pengine kuna vitu baadhi hatukuvizingatia, kwa maana kwamba jinsi ya kumpata mtu kwa wakati, jinsi ya mtu gani ambaye anatakiwa aje ashiriki, awe committed kwamba amejitoa kufanya vile. Umeona? Inawezekana pia nayo ilichangia sehemu kubwa sana ya sisi kuweza kupoteza, lakini sio mbaya kwa sababu mwanzo wa kupoteza ndio unapokuwa unakosea zaidi, nafikiri ndio unapokuwa unajua makosa yako alipo. Tumejua tulikokosea sisi, next time tutakuja kivingine.
Kwa nataka kuniambia kwamba leo tukizungumza kama kweli Tamaduni wangekuwa wametimia vile according to ile registration yenu mloifanya, yani watu 10 au watu 9. Maana tunaonesha kwenye watu 10 afu baadaye mwalimu hakutokea kabisa. Kwa hiyo tunazungumza kwamba kwenye watu 9 kama wangekuwa wametimia kabisa wako elfu, hakuna swala la aina yoyote lililojitokeza kwa sasa hivi. Unaamini kama nyinyi kweli mlikuwa mna uwezo wa kuwafunga Mchenga?
Amini nakwambia hichi ninachokwambia, tusingekuwa tunaongea hichi tunachokiongea sasa hivi. Yaani na uhakika huu 100% kwa sababu
Kwa squad gani?
hiyo hiyo ambayo unasema wewe ambayo kwamba tulikuwa kama tungekuwa 9. Kwa sababu sisi ilifikia kipindi kama utaona game 3 tulicheza watu watano. Kota zote 4. Umeelewa? Yaani watu watano tu na bado usijui tunacheza watu watano, bado kuna mtu mwingine anacheza bado ana injury. Sisemi kwamba Mchenga ni wabovu, ni wazuri, ni timu nzuri. Lakini isingekuwa hivi ambapo unaiongelea wewe sweep au isinge, yani ile ingekuwa kwamba kwa mfano kama tungekuwa tuko kamili na vile ilivyotokea iwe na tulivyokuwa tumejipanga sisi, tungekuwa tunaongea kitu kingine sasa hivi. Hata kama wangeshinda wao, lakini wasingeshinda kwa staili ambayo wameshinda kwa sweep, na kulikuwa kuna uwezekano hata sisi pia tungeweza tukashinda.
Kwa hiyo bwana, unaniambia kwamba kweli mngekuwa mmestay health watu 9 mngekuwa mna uwezo wa kushinda, si ndio? Tunaangalia sasa upande mwingine, labda nyinyi Tamaduni mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana na mwaka juzi wewe umeishia robo finali. Mwaka juzi kwenye hatua mtoano, mwaka jana nusu robo finali, mwaka huu finali. Kipi ambacho wewe miaka yote mitatu umeshiriki na Mchenga, kipi unachohisi labda Mchenga wanafanikiwa zaidi kuliko watu timu nyingine?
Kwa mimi nikiongelea mimi binafsi kwamba inawezekana pia nako swala la uteuzi wa teams, ambapo timu ambapo unapotakiwa, kwa sababu kwa mfano kama tunavyoongelea Tamaduni, mwaka jana ilikuwa inatumia jina la Portland. Kwa hiyo wao wana mafanikio kwa sababu walifika nusu finali mwaka jana, mwaka huu wameingia finali. Kwa hiyo ni step moja mbele. Na mimi pia timu nilikuwa nachezea mimi mwanzo ndio kama hivyo, wote tulikuwa tunatokea kwenye 16 bora. Hata mwaka huu naye imetokea hivyo hivyo. Wametolewa kwenye 16 bora. Kwa hiyo mwaka huu mimi nikaingia Tamaduni. Kuingia Tamaduni tumefika finali. Sasa ukisema kwa kitu gani ambacho kinafanya Mchenga aweze kufanikiwa, ni kwamba kuna kitu kimoja ambacho mimi binafsi mimi naweza nikaamini au kupitia labda uzoefu wangu mimi wa kucheza basketball, labda pia ukizingatia na kazi naifanya coaching as a staff, ni kwamba mimi ninachoamini mimi ni kwamba anayetangulia kuonja ladha ya kitu huwaga siku zote ndo anakuwa na raha ya kile anachokiona.
Sasa unataka kuniambia kwa wewe umeonja ladha ya milioni 3.
Yep.
Sasa hii ladha ya milioni 3 uliyoionja, kwa sababu Tamaduni unaonekana kama uliingia mgeni, si ndio?
Yep.
Sasa kama Tamaduni umeingia mgeni na ushaonja milioni 3, kama unaona, yaani unachoniambia mimi kwamba kama wakikuzingua, yani naona mbele kama unaona kama wakikuzingua kwenye registration, sababu kinachoonekana hapa ni registration ndio imewafelisha nyie.
Ya, kwa kiasi kikubwa imechangia pia.
Ulikuwa labda wewe una say yoyote kwenye timu kwamba bana hatuwezi kumweka Maige, hatuwezi kumweka Shirafu, hatuwezi kumweka Babu kutokana na
Kumchagua mtu awepo kwenye timu, sawa, ni jambo lingine.
Na yeye mwenyewe kuwa na commitment ya kucheza kwenye ile timu, hilo ni jambo jingine. Kwa mfano, sisemi kwamba labda watu wote imeshindikana kwamba wao kucheza. Lakini kikubwa kinachoonekana sisi tulikuwa na tatizo la vitu viwili. Kulikuwa na tatizo la kwanza, injuries zilikuwa nyingi. Kwa mfano kama utaona Ashraf alicheza labda game moja tu ile, kwa sababu ya game zile mbili, game ya pili ya finals alicheza, yani alikuwa anacheza yani basi tu, alicheza akiwa mgonjwa. Ya tatu ilibidi asicheze kabisa. Na ukiangalia ni key players ambayo tulikuwa tunamhitaji vibaya mno kwenye timu. Ukiangalia Stefano ile game 2 aliumia indo. Mimi mwenyewe ni kwa sema tu ni kwamba injury yangu mimi nilikuwa naweza nikaimudu.
Ngoja nikuulize hapo hapo. Ashirafu aliumia ndani ya game za Sprite ama alikuwa na injury before?
Aliumia kwenye game za Sprite kwa sababu game za kwanza zote alicheza vizuri. Tena ile na Kigamboni game zote alikuwa anacheza vizuri. Aliumia game 1 ndo aliumia Ashrafu.
Okay. Mchenga walikuwa na injury, si ndio? Ya Musa Chacha. Game ya pili.
Game hajacheza tu game ya tatu.
Game ya tatu hajacheza. Bado still tofauti haikuwa kubwa kama nyinyi kuwezekana kwa hao watu, mtu kama Ashirafu.
Sasa ngoja mimi nikwambie kitu kimoja kama mkubwa. Unajua tunachokizungumza hapa mimi ninavyoona ni kwamba cha kwanza labda unielewe. Sijakataa kwamba tumefungwa na Mchenga. Hilo kwanza ulielewe. Usijui kama unanielewa hivyo. Ehe. Sasa kama tayari nisha admit kwamba sisi tumekubali kufungwa na Mchenga, ni kwamba walitutusi sisi kutufunga kwa kupitia madhaifu ambayo sisi tulikuwa nayo. Umeelewa? Na mimi kama nikiwa ni mchezaji wa Tamaduni Corneli, naamini kabisa na hata kesho ukija ukiniambia yani ingetokea tukawa tuko vile ambavyo itakiwa iwe, kwa maana either 9 au 10 kulingana na vile 10 imeshindikana, lakini kwa vile wale 9 tukawepo wale 9 wote kamili tuko pale tunashiriki kucheza, tungekuwa tunaongea kitu kingine.
Na kupata sawia. Hapo na kupata sawia kabisa. Sikatai. Tunarudi. Hii Portland unaosema Tamaduni ilikuwa Portland. Unajua mwaka juzi tatizo lao lilikuwa lipi? Uliangalia game na umecheza.
Siwezi nikakumbuka sana kwamba tatizo lao lilikuwa lipi.
Basi mimi nikukumbushe. Tatizo lao la kwanza hilo unalolizungumza ndio lilikuwa tatizo lao kubwa, kwa sababu kuna game walikuja wakacheza 7 mwaka jana. Na kuna game walioshinda dhidi ya Temeke Heroes walikuwa watu 7. Baadaye na Mchenga walikuja kucheza watu 5 sijui 6. Kwa hiyo sasa hata 2019 likaja tatizo hili hili. Yaani tatizo ambalo wewe unaliona sasa hivi ndio hili hili tatizo. Kwa hiyo mwakani inawezekana pia mkacheza 6 vile vile.
Hapana.
Kwa nini?
Nimekwambia hapana nikiwa na maana kwamba labda wao walivyokuwepo kwa kipindi kile cha mwaka jana, baada ya kuliona hilo wakahisi labda njia ya kulitatua kwa mwaka huu ni kufanya vile ambavyo wameona wamefanya na likajirudia tena kitu kile kile. Sikuwepo wakati wa hayo wanayafanya. Ila sasa hivi kwa sababu mimi nipo, amini nakwambia hicho kitu hakiwezi kujirudia.
Kwa sasa hivi maana kwa sababu gani? Kuna watu walikuwa wananong'ona, mimi nakaa nao kwa sababu watu wengi nacheza nao basket, nakaa nao wanazungumza kwa mfano, bwana da Ladi, inakuwaje watu kama Tamaduni wako mjini alafu anasajili mtu kama Maige anatoka zake huko Dodoma mpaka atumie nauli yake kweli, anaweza akaja akacheza, si atakuwa anachagua game. Hilo kweli mlikuwa mnalizingatia kwa mfano tu.
Kwani Maziwa alikuwa anatoka wapi? Maziwa anakaa Dar es Salaam?
Kwa hiyo ni level of commitment.
Isaya anakaa Dar es Salaam?
Level of commitment.
Majukumu tu. Mtu kama umeamua kufanya, mtu unafanya na kinawezekana. Maige mbona alikuwepo game zote za finali? Kuna game hata moja alimiss?
Si wanasema finali kwa sababu mlifika, kuna game alikuwa hayupo ambazo,
Sasa ndio timu zinavyotakiwa ziwe. Kwa mfano, wewe mchezaji, mimi mchezaji, tunaenda kucheza na kwa mfano kama mimi ninavyocheza vijana sasa, tuachane na hiyo labda hii sijui nani Sprite. Turudi labda kwenye RBA. Mimi nacheza timu ya vijana. Tuko vijana wachezaji watano. Tunayocheza na Segerea. Wewe unacheza Pazi, mko watano mnaenda kucheza na Segerea. Unataka kuniambia nyie watano Segerea anafunga?
lakini sasa hapa si ndio umetoka kuniambia level of commitment. Mchenga hata wakicheza na nani wanakuja 10.
Hayo ni mawazo. Umeelewa? Hayo ni mawazo pia, kwa sababu uwepo wale watu wachache wewe unakupa nafasi ya kuwaza hicho ulichokiwaza. Kwamba hawa jamaa wamejisajili 10, wamekuja 6, ila labda wakishinda wapate hela nyingi.
Haikatazwi pia kwa sababu ni kitu ambacho mwenyewe kinakupa nafasi ya kukiwazia hivyo.
Okay, mimi nimekuelewa sana, nimekuelewa. Watu tu hawakuelewi, hawaelewi kwa sababu gani? Kwamba Portland ni maneno yale yale najirudia kwamba mwaka jana watano, mwaka huu wangapi, sijui wamekuja sita. Na umetoka kusema hapa kwamba muda mwingine ni organization, kwamba Mchenga wanaonekana wako more organized labda kuliko Tamaduni. Sasa Corneli, 2020, swala la kizushi kwanza kabisa, utaendelea kuwa na Tamaduni?
Ya ni timu yangu. Mimi sinaga kasumba za kukimbia kimbiaga timu.
Dream Chaser kwani
Nilitoka kwa sababu yani sijui nisemeje, ni vitu vingine waga vinakuwaga tu ni vitu vya ndani, siwezi kuvisema, lakini mimi nishajicommit niko na timu fulani. Unless tu itokee labda nikerekwe. Na nikerekwe tule level ambayo kabisa najua kwamba hapa siwezi nikaa na maamuzi. Yaani siwezi nikaa na cha kufanya. Hapa bwana waliponifikisha sasa hivi bwana inatosha. Waga hiyo timu mimi nahama. Umeelewa? Lakini siwezi nikahama tu kwamba kwa sababu labda tulikuwa tuna lengo la bwana natakiwa sasa hivi Tamaduni bwana ubingwa ni wa kwetu. Tutapambana mpaka mwisho tuchukue ubingwa. Imetokea ubingwa hajachukua, amechukua nani? Amechukua Mchenga. Okay, fine. Ishatokea kwamba siwezi nikasema bana eti sasa hivi mwakani sitokuwa hapa kwa sababu ngoja niende timu fulani ndo tachukua. Haiko hivyo. Ukifeli mara ya kwanza unafikiria namna ya kujipanga uweze kujitatua na lile. Uweze ukakimbia tatizo, pambana kutatua lile la ndani.
katika game zote zilizocheza 2019 SpriteBballKings, game inayokupa memory ambayo wewe unasema kweli hii ni game kweli, game kweli ambayo haiondoki kwenye memory zako.
Game 2 ile tulicheza indoor.
Kwa nini?
Ile game ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu ugumu wake ulikuja kwamba kwanza tushafungwa game 1, alafu Mchenga naye alikuwa ashashinda game 1, kwa hiyo anataka ashinde game ya pili ili aweze kuongeza chances zake ziwe nyingi. Sisi nataka tushinde game moja tu equalize iwe 1-1. Yani hapo, yani nafikiri nikikwambia mazingira tu unaelewa jinsi tu ya ugumu wa hiyo mechi, tension ilivyokuwa. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine basketball sio football, na uzuri na ubaya uliokuwepo ni kwamba SpriteBbballKings hamna zone defense. Kule ni man to man, no zone no nini, kwa sababu wakati mwingine zone kuna baadhi ya mavitu fulani hivi waga yanafanyika, kuna watu wanajificha ficha, au unasemaje, mtu labda anaweza ile hata help inside anaibiaibia, hata ile help inside kwenda kusaidia mtu inakuwa kuna ukanyage urudi.
Anaibiaibia. Ukanyage urudi.
Sasa huko unatakiwa ukienda umeenda mazima ufanyaje?
Mazima.
Yani ndio game ambayo mimi nilicheza, ikaisha ile game nikachoka, yani mpaka nikasema hii leo shughuli ilikuwepo. Umeelewa? Ni game 2, yani siwezi nikakudanganya. Sio game 3 wala game 1. Yani ile game 2 ile tulicheza indoor. Ile baba ilikuwa shughuli.
Mimi kwangu mimi nataka uniambie kitu kimoja tu kwenye game 1. Mimi nilichagua game 1, yani kuna moment ilifika ile sekunde 9, ile sekunde 6 sijui 7, Stefano alipopiga ile 3. Yani mimi kuna kitu nilijisikia kwamba hapa bana da, mbona kama game haijaisha vile. Wewe ukiwa ndani ulikuwa unajisikiaje yani baada ile chwa afu na sekunde kama 6 hivi?
Sasa unajua bana, kuwa mkweli, alipiga ile 3 point ili boost, ilituamsha kwamba ikaonyesha kwamba kuna kitu kumbe inawezekana kikafanyika. Lakini kwa mimi nilivyozoea kucheza, huwaga mimi nachezaga sana na time. Wakati Stefano anapiga ile 3 point, alafu naangalia time pale zimebaki sekunde 6, alafu mpira ni wa Mchenga. Yaani ile 3 point nilifurahia tu kwamba score tumeenda, lakini nikajua kabisa 121 122, lakini nikajua kabisa kwamba yani there is no chance tukapindua hapa.
121 122.
At least ingekuwa kama inakuwa unaongelea sekunde 20, 20 na ngapi hapo kidogo ningekuwa na hope. Lakini mbona tu ngaona ni sekunde 6. Labda sijui nisemeje. Tungekuwa tuna time out hapo ulikuwa unaweza hata ukafaulu, ukamfaulu yoyote akaenda kashoot, ikawa hata 3 point ukaenda ukagambo. Lakini sasa time out hauna, sasa inabidi ukubali tu. Cha kwanza tu niseme, kwanza niwapongeze Sprite, EastAfricaTV, Radio, kwa sababu nafikiri katika sehemu ambayo wameweza kuifanya basketball sasa hivi watu wakaifahamu, wakajaribu kufuatilia, unaenda unapita sehemu watu wanakujua, wanafanyaje, ni kupitia hii Bball Kings. Umeona? Yani tuache unafiki, huo ndio ukweli. Hata tukiacha na huko kushindana, sijui kuleta sijui Mchenga, sijui Tamaduni, sijui na nini na nini, lakini wameplay part kubwa sana ambayo Wao wenyewe sijui kama wanakuwa wanaiona, lakini kwetu sisi wengine ambao muda mwingi tunakuwa tunashinda huko kwenye viwanja manini, tunakuwa tunaona kuna watoto kibao unakuja hapa unawafundisha basket. Anakuja unamuuliza kwa nini umeamua kucheza basket na sio football? I'm from nowhere anakwambia, mimi nimeamua kucheza basket kwa sababu nilikuwa naangalia East Africa, nilimuona Baraka anavyocheza au nilimuona sijui fulani anavyocheza. Ehe, kwa hiyo baada ya kuangalia nikamwomba baba akanipa hela nije nijifunze na mimi basketball. Kwa hiyo mimi nachotaka tu kusema nawashukuru, na kwa sababu na imani tu wazima na bado tunaendelea kuishi na haya ndio maisha yetu ya basketball ambayo tumechagua. Tuwaombee tu iweze kufanikiwa tena kwa mwakani na iwepo. Kama kuna maboresho nafikiri hapo ambao kama management ambao mmeweza kuyaona. Kwa upande wetu sisi wachezaji still tuko pale kwa sababu ndio nafasi pekee ambayo sisi tunaweza kuona unapata chochote kile kitu. Na labda ni mawazo yangu kwamba kipengele kile hichi cha zawadi zinavyokuwa zinagawia, sababu ile gap kubwa sana pia. 10 kwa 3 kweli mshindi wa pili. Wafikiria hata tuongezee kidogo bwana. Sema nahisi labda lengo lao kubwa ni kuona kwamba watu kwenye finali wanapambana ili kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni wazo tu, kama ikionekana inawezekana na inawezekana ni nzuri zaidi. Lakini niwapongeze tu na niwashukuru tu kwa kile wanachokifanya na waendelee kukifanikisha kwa bora zaidi. Ikiwa iwe 20, 30, hata ikiwezekana ifike 50 hadi 100 kabisa. Itakuwa imenoga hiyo.
Asante bwana. Naamini itakuwa noma kweli 2020.
Tulia, utaelewa. Itakuwa noma kweli. Vibaya sana. Yaani hatutokuja kama ilivyokuwa this year yani. Tuhakikisha tunafanya mabadiliko na tutegemee kuona vitu vizuri.
Cha kufanya wewe, kamata chupa yako ya Sprite baridi, kisha poza koo lako uweze kujisikia fresh. Sprite, kiu yako kwanza. Kwa maoni na maswali tembelea ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/eatv.tv. Lakini pia kama ulipitwa na matukio ya michuano SpriteBballKings 2019, tembelea website yetu ya www.eatv.tv/bball. Tukutane tena wiki ijayo hapa hapa katika SpriteBbballKings TV show. Tutaendelea kukuletea exclusive na wakali wa mpira wa kikapu Bongo. Usikose.
Noma kweli.
Hey yo, SpriteBbballKings 2019. Noma kweli. Touchdown.